Nikihubiri hivyo, sijui kama uko hapo wewe unaanza kulaani mali ya watu wakibarikiwa. Wacha nikwambie, hakuna ubali utaenda, kwa sababu wale ambao wamebarikiwa, Mungu akamwambia Balaam, usilaani taifa la Israeli because they have my blessing. Watu wakibarikiwa wamebarikiwa, hata ufanye nini, hakuna kitu utafanya kwa sababu wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikifundisha katika hii church, ukiona watu wakiwa wamebarikiwa, anza kuombea baraka zao na kuzibariki katika jina la Yesu Kristo, ili wewe uwe next. Hey, hallelujah. So hiyo mambo mtaiona kwa sababu Mungu anaenda kutubariki. Kwa sababu wakati unabarikiwa na unaletwa katika ile field niko, lazima watu watatetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati sasa unainuliwa kibiashara, unainuliwa na duka, unaenda unakuta watu wengine wako na duka na unaanza kuinuliwa juu yao, umewakuta hapo na unaanza kuendelezwa na Bwana. Lazima watetemeke kwa sababu customer wengine wao watatoka kwao wakuje kwako. Lazima wataogopa na kuna mambo watanena na kuna mambo watafanya. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Wataanza kulaani hata biashara yako, lakini nimetumwa na Bwana nitangaze ya kwamba hakuna kitu kitafanyika katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba ukibarikiwa umebarikiwa. Hey, Mwathani agocwo. Kitu ingine inafanyika wakati Mungu ameanza kukubariki ni ya kwamba unawekelewa maneno. Lazima uwekelewe maneno ambayo hujafanya. And especially tukienda kwa biashara, watu wataanza kukuwekelea maneno. And especially wale wanaogopa wataanza kusema ya kwamba ulienda kwa mganga na tukisikia duka yako unatumia miti, hatutanunua. Niko na point. Kuna maneno utaanza kuwekelewa na watu. Sisi tuliwekelewa wakati tulifungua church, tukawekelewa, na ninaamini with all my heart kuna watu wanakosa kuja church kwa sababu ya yale mambo tuliwekelewa. So wakati mwingine inafanya kazi, lakini Bwana anasema ni kwa muda tu, kwa sababu anakuja kukuthibitisha katika jina la Yesu Kristo. Hey! Utaanza kuwekelewa maneno ukianza kubarikiwa kibiashara, kijamii, wakati mmeanza kuinuliwa na Mungu, watu wanasema ya kwamba mnaabudu shetani na watu wanawaogopa na watu wanakosa kuja kwenu. Hey, Jesus. Watu wanaogopa, wanasema mnaabudu sanamu na hakuna sanamu mmeabudu. Wanaogopa kukuja kwenu na hata kupitia kwenu, wanasema no ya gakoma. So wakipitia kwako wanafanya hivi, na si hivyo umefanya. Haya mambo tumeyasikia na tumeyaona, utawekelewa mambo, lakini Bwana amenituma, I prepare you before time, nikwambie ya kwamba haitafanya kazi. Chochote kile watafanya, Mungu atakuthibitisha katika jina la Yesu Kristo. The Lord will vindicate you in the name of Jesus Christ. Hey! Ukiwa na duka watu wanasema unatumia miti, watu wakisikia hawatanunua. Ukiwa na kibanda watu wanaambiwa unatumianga sijui nini, hata waliona nini, watu hawatanunua. Ukianza kuinuliwa na Bwana, kuna mambo watu wanafanya, lakini Mungu amenituma beforehand nikwambie ya kwamba haitafanya kazi katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu unakuja kubarikiwa na uamini utakuja kubarikiwa in the name of the Lord. Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuwekelewa mambo, utukufu ule Mungu amekuweka unaanza kupakwa matope ya kwamba watu hawataona baraka, wataanza kuona yale maneno umewekelewa, and so hawataona umebarikiwa. Bwana agocwo. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanafikiria kwamba ukibarikiwa una relax, na ndiposa Bwana amenituma na ujumbe nikufundishe vile unastahili kukaa na baraka, kwa sababu watu hawatafurahia, watakuwekelea maneno, watalaani, watakosa yani kukuja kwako, hawataki urafiki wako, kwa sababu baraka zako zinawachoma. Hey! Zinawachoma, so watakuchukia, watachukia everything that has to do with you, lakini Bwana atakufunikia na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kitu kingine watu wanafanya ni ya kwamba wanafanya vile Balak alifanya, ya kwamba alitumana, please come and put a curse on these people for me because they are more powerful than I am. Ya kwamba kuna watu wataenda kwa waganga kabisa, in the name of the Lord, wacha nikwambie, watu wataenda kwa waganga ili wewe usiinuke. Na wakati wanaenda kwa waganga, wewe hutajua. Na wanatoa vitu na wanatoa sadaka, kama vile Balaam alitumana na dhabihu kwa Balaam ili aweze kuja kulaani taifa la Israeli. Kuna watu waliendewa kwa waganga, hata nikihubiri hivyo, na kuna watu wataendewa. Na sijui hata kama hii Anakuja kututhibitisha katika jina la Yesu Kristo. Oh my God and my Father. Na nimepangwa leo kutenganisha watu na nguvu za uchawi katika jina la Yesu, kwa sababu kuna watu wengine hujui ni nini inatendeka katika maisha yako. Hakuna kitu inaendelea. Ukianza kuinuliwa, kuna watu watasikia vibaya, na unisikiza vizuri, kuna watu watasikia vibaya na kabisa wataenda kwa waganga na watoe dhabihu ili usiweze kuinuka, kwa sababu baraka zako zinawachoma. Wengine ni marafiki, wengine ni neighbors, wengine ni relatives, na wale wanaendaga, huwezi ukafikiria, wanacheka na wewe, mnakula pamoja, lakini unakuta ya kwamba ulikuwa umeanza kuinuliwa na Bwana, lakini all of a sudden hujui ni nini ilitendeka, hufurahii baraka tena, mambo mingi inakupinga. Kuna watu wanaenda na wanatoa sadaka kwa waganga ili wewe usiweze kuendelea, na my friend, huwezi ukajua. Watu